بسم الله الرحمن الرحيم. يسر موقع مركز الإمام أن يقدم لكم تسجيلا لخطبة الجمعة بعنوان الإسلام دين العلم، ألقاها الأخ الفاضل أبو حذيفة بلال خميس حفظه الله تعالى يوم الجمعة 17 من شهر رجب عام 43 و400 وألف هجرية MASJID SAADA MOMBASA، KENYA.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أسأل الله تعالى أن ينفع بها الجميع.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، اعلموا بأن دين الإسلام هو دين العلم، أعلى من شأنه، وحث على تحصيله وطلبه، ورفع مقام أهله. ويكفي دلالة على ذلك أن أول آيات القرآن نزولا قوله تبارك وتعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Ndugu zangu Waislamu, tambueni ya kuwa dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba imejengewa juu ya ilmu. Dinul Islam huwa dinul ilm, ni dini ya elimu. Hakika Uislamu a'la min sha'ni, umetukuza jambo la ilmu na ukalikuza jambo la ilmu, wa hatha ala tahsilihi wa talabi, na kadhalika dini yetu ya Uislamu umehimiza na kuamrisha juu ya kutafuta elimu, juu ya kuikusanya elimu, kuisoma elimu na kuifahamu. Kadhalika warafa maqama ahli, na Uislamu umetukuza cheo cha mwanachuoni, Uislamu umetukuza cheo cha ilmu. ويكفي دلالة على ذلك أن أول آيات القرآن نزولا قوله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، إلى آخره. Ndugu zangu Waislamu, yatosheleza tu kuonesha utukufu wa ilmu, kuonesha ukubwa wa jambo la ilmu, kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aya za mwanzo katika kitabu chake, aya za mwanzo katika Qur'ani kuziteremsha aya kama zile zaimiza juu ya jambo la ilmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo mwanzo kuteremsha ayati zake, akiteremsha kitabu chake, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra, soma na ujifunze na utambue. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hakika dini ya Uislamu ni dini ya ilmu. Hakika Uislamu kufahamika na mtu kufanyia kazi hawezi kufahamu na kufanyia kazi biduni la ilmu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini ya ilmu. Asema Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahullah, kuonesha utukufu wa ilmu na kuonesha kuwa Uislamu ni dini ya ilmu. Falilmu huwa al-asas, wal-asasu fi hayati hadhihi al-umma min awwaliha ila an taquma as-sa'a, la sa'adata lahum au la qiyama lahum wala sa'adata lahum illa bil-ilmi alladhi huwa al-wahyu wal-mutamathilu fi al-kitabi was-sunnah. Al-Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahullah akionesha utukufu wa ilmu na akionesha ukubwa wa ilmu na umuhimu wa ilmu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika Uislamu. Asema falilm huwa al-asas, hakika elimu ndio msingi wa dini yetu ya Kiislamu. Hakika Uislamu hauwezi kusimama biduni ilmu. Hakika Muislamu hawezi kufahamu Uislamu wake pasipo na ilmu, hawezi kufanyia kazi Uislamu na akaufahamu vizuri na akaufuata Uislamu biduni ilmu. Lazima Muislamu awe na ilmu, awe na ilmu ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama anavyosema Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahullah, falilm huwa al-asas, ndio msingi.
Wal asasu fi hayati hadhihi al-ummati min awwaliha ila an taquma as-sa'a. Hakika elimu ndio msingi wa umma huu, mwanzo wa umma huu mpaka kiyama kisimame. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, elimu ni msingi, elimu ni msingi wa umma huu, mwanzo wa umma huu tokea Allah subhanahu wa ta'ala mtumilize Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho wa umma huu, Uislamu ama elimu haitoacha kuwa ndio msingi katika dini yetu hii ya Kiislamu. Endelea kusema Sheikh Rabi' bin Hadi hafidhahullah, la qiyama lahum wala sa'adata lahum illa bil ilmi alladhi huwa alwahyu. Umma huu hauwezi kusimama wala umma huu hauwezi kupata saada, umma huu hauwezi kupiga hatua illa bil ilmi alladhi huwa alwahyu, isipokuwa kwa elimu ambayo kwamba ni wahyu kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal mutamathil fil kitabi wa sunna. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo la elimu ni jambo tukufu sana. Dini ya Uislamu dini ya ilmu. Muislamu hawezi kufahamu Uislamu, hawezi kufanyia ukazi Uislamu kama hana ilmu. Ni atosheleza tu aya za mwanzo zilizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, aya kama zile zaongea kuhusiana na ilmu. Kwa hivyo tosheleza aya za kwanza katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zaongea kuhusu ilmu, kuonesha utukufu wa ilmu na kuonesha jambo la ilmu. Yaqulu al-Hakami rahimahullah, yakfika fi dhaka ula suratin nazalat ala nabiyika a'ni surat al-qalam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yatosheleza kuwa aya za mwanzo alizoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zaongelea kuhusiana na ilmu. Kwa hivyo elimu ni jambo tukufu na dini yetu ya Kiislamu imehimiza jambo la ilmu, na kadhalika dini ya Kiislamu isimami biduni la ilmu. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahullah endelea kusema katika maneno yake, waqad arafa aslafuna salihuna qimata al-ilm wa makanatahu wa kana sahabatu radiyallahu anhum yatawafaduna min anha al-jazirati liyatalaqaw al-ilma min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam انطلاقا من قول الله تبارك وتعالى فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Asema Sheikh Rabi' hafidhahullah, hakika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale waja wema waliotangulia walitambua umuhimu wa ilmu, walitambua qimata al-ilm, wakatambua makana al-ilm, sehemu ya elimu, walitambua kuwa elimu ni jambo tukufu na kuwa dini yao haiwezi kusimama biduni al-ilm. Akasema hafidhahullah, wa kana sahabatu radiyallahu anhum, na walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum, baada ya kutambua qimata al-ilm wa makanata al-ilm, yatawafaduna min anha aljazira, wakisafiri sehemu za mbalimbali, kutoka sehemu za mbalimbali, wakifanya rihla kwa ajili gani? Liyatalaqau ilma min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanasafiri sehemu za mbalimbali kumjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kupokea ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Intilaqan min qawli llahi tabaraka wa taala, na ni kwa ajili ya kuitendea kazi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliposema falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Maswahaba walikuwa wakigura na wakisafiri kuelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, limadha? Kwa ajili ya kupokea ilmu. Maana walitambua kuwa Uislamu hauendi bila ilmu, walitambua kuwa dini yao hawezi kuifahamu na dini yao haiwezi kusimama biduni ilmu, na wakatambua kuwa Uislamu hausimami wala Waislamu hawezi kupata furaha wakapata saada wakapata iza biduni ilmu. Ndio maana ikawa wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam makundi kwa makundi, wakifanyia kazi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anahimiza katika kitabu chake watu kutoka na kugura na kuitafuta ilmu. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Aya hii masahaba ilikuwa ikitendea kazi. Allah subhanahu wa ta'ala sema kitoke kikundi cha waumini kwa ajili gani? Chende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutafuta ilmu, na wakipata ilmu warejee kwa jamaa zao wapate kuwaonya na kuwalingania jamaa zao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, dinul Islam huwa dinul ilm, dini yetu ya Kiislamu ndio dini ya ilmu. Na wale waja wema waliotangulia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walitambua umuhimu wa ilmu, ndio maana ikawa wanasafiri kuelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Limadha? Liyatalaqau alilma, kwa ajili ya kutafuta elimu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Waislamu wafawe na nashat, wafawe na hirsi na pupa kuisoma dini, wawe na pupa kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana Muislamu hawezi kuifahamu dini yake.
Muislamu hawezi kujua Uislamu na Uislamu wake hauwezi kunyooka biduni ilmu. Kwa hivyo jambo hili masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walilitambua, ndio maana ikawa wanamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam makundi kwa makundi. Fi sahihain an hadith Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu, imekuja katika sahihain katika hadithi ya Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu. Tumsikize sahabi jalili huyu asemaje. Asema sahabi huyu radhiyallahu anhu, qadimna wa nahnu shababatun mutaqaribuna ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqamna indahu nahwan min 20 yawman. Huyu sahabi jalil asema tulimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulisafiri kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa sisi ni vijana ambao kwamba umri wetu wafatana, ni vijana wa marika, ni vijana wa umri mmoja. Kwa hivyo tukamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema radhiyallahu anhu, faqamna indahu nahwan min 20 yawman, tukaketi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban siku 20. Kwa hivyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu aelezea kisa hichi, asema kuwa walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaketi kwake takriban ya siku 20. Wanafanyaje? Asema radhiyallahu anhu, falamma raa anna qad ishtaqna ila ahlina, walipoketi pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahabi huyu yasema pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona sasa kuanza kutamani jamaa zetu, maana wametoka takriban siku 20 wameacha jamaa zao nyumbani, wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanyaje? Takuja kuelezea. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mwalimu, ni mwalimu awatambua yeye wanafunzi. Hasa Mtume alipoona wale maswahaba wamechoka na wanatamani nyumbani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, irji'u ila ahlikum wa aqimu fihim, kuwa regeeni kwa jamaa zenu, tosha sasa, regeeni kwa jamaa zenu na mwende mkaketi nao. Mkishafika kwa jamaa zenu, faalimuhum wamuruhum, wafundisheni dini yale ambayo kwamba niliwafundisha, nendeni mkawafundishe. Kwa hivyo wale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Sheikh Rabi' hafidhahullah asema waqad arafa aslafuna salihun qimata al-ilm wa makanata al-ilm, wale waja wema waliotangulia miongoni mwa maswahaba na tabi'un na atbaa at-tabi'in walitambua qima cha ilm, utukufu wa ilm, wakatambua kuwa dini ya Uislamu isimami biduni ilm. Ndio maana ikawa inaenda makundi kwa makundi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume akamwambia rejeeni kwa jamaa zenu, muende mkaketi nao, mkifika huko faalimuhum, wafundisheni, wamuruhum, na muamrishe, wafundisheni yale ambayo kwamba mmeyasoma kwangu, na muamrishe awami zile ambazo kwamba mmezipokea kwangu. Kadhalika sahabi jalil akasema wa idha hadarat as-salah, yani Mtume yuwaambia, Mtume anawaambia wa maswahaba, wa idha hadarat as-salah, na swala itakapofika, falyuadhin lakum ahadukum, mmoja wenu waadhini. Kwa hivyo katika hali ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha swala, akamwambia kuwa mkirejea kwa jamaa zenu, ikifika wakati wa swala, basi mmoja wenu waadhini, waliyaummakum akbarukum, na mmoja wenu wasimame uongoze katika swala, mkubwa wenu yule ambaye kwamba ni mtambuzi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, asimame awaswalishe. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasallu kama raaitumuni usalli, na muswali kama mnavyoona mimi hivi nikiswali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walitambua kima cha ilmu, ndio maana wakasafiri kuelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka sehemu mbalimbali. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kupokea ilmu, maana wanatambua kuwa dini yao haisimami bila ilmu. Umoja wa Kiislamu hupatikani biduni ilmu, maisha ya Uislamu haipatikani biduni ilmu. Kwa hivyo kaketi pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha na akawaambia, mkirejea kwa jamaa zenu, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoona mimi hivi nikiswali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lazima Muislamu ajifunze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima Muislamu ajifunze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dini ya Uislamu haifahamiki kama mtu hajajifunza, lazima ujifunze. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kaimiza, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din wa liyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Masahaba wakaitendea kazi hii aya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lazima Waislamu wajibidiishe kwa ajili ya ilmu. Uislamu hausimami biduni ilmu, na hakuna jambo kubwa ambalo kwamba limewadhuru Waislamu katika asri hii na katika enzi hizi zaidi ya kule kuwa wajinga na dini yao. Yaqulu Sheikh Muqbil rahimahullah, a'zamu shay'in dharrana huwa jahluna bidinina. Asema Sheikh Muqbil rahimahullah, jambo kubwa ambalo kwamba limetudhuru sisi Waislamu, a'zamu shay'in dharrana, Jambo kubwa ambalo kwamba limetudhuru sisi Waislamu huwa jahluna bidinina, ni ujinga wetu katika dini yetu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, dini ya Uislamu ni dini ya ilmu. Dini ya Kiislamu haifahamiki biduni ilmu. Haiwezekani Muislamu akaswali, akafunga, akaufanyia Uislamu kazi biduni ilmu, wataharibu. Ndio maana wale waja wema waliotangulia wamesema kuwa man abada Allah biduni ilmin kana yufsidu akthara mimma yuslih, yule mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasipo na ilmu, kuharibu kwake ni kwingi kuliko kutengeneza. Ina maana yeye mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala biduni ilmu waharibu kuliko kutengeneza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, dini ulislam huwa dini ilmi, ni dini ya elimu. A'la min sha'ni, Uislamu umetukuza jambo la ilmu. Wa hatha ala tahsilihi wa talabi, na Uislamu umeamrisha na kuhimiza juu ya watu kutafuta ilmu, kuitafuta ilmu na kuikusanya ilmu na kuifanyia kazi. Kadhalika warafaa maqama ahli, na Uislamu umenyanyua vyeo kwa wanachuoni, vyeo kwa wale ambao kwamba wana ilmu. Wa yakfi dilalatan ala dhalika anna awwala ayati alqur'ani nuzulan, kama tulivyoelezea, yatosheleza kuwa aya za mwanzo kumshikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aya ambazo kwamba zaamrisha kuhusiana na ilmu. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, katika khutba yetu ya kwanza tumeelezea kuwa bianna dini al-Islam huwa dinu al-ilm, kuwa dini ya Kiislamu ni dini ya ilmu. Hakika Uislamu hata ala tahsilihi wa talabi wa a'la sha'ni, Uislamu umehimiza juu ya jambo la kutafuta ilmu. Maana saada ya Uislamu na izza ya Uislamu na utukufu wa Uislamu na umoja wa Uislamu haupatikani biduni ilmu. Waislamu hawezi kupata saada wakapata furaha katika maisha yao, wakapata umoja katika maisha yao, wakapata izza na kule kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala biduni ilmu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akahimiza jambo kama hili, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amehimiza jambo kama hili. Warafaa maqama ahli, na Uislamu umenyanyua cheo cha mwanachuoni na vyeo vya wanachuoni. Kwa hivyo Uislamu umetukuza jambo la ilmu na Uislamu ukawanyanyua wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia ilmu, kama alivyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua daraja za juu wale ambao kwamba amewajalia ilmu ndani yake. Kadhalika pia tumesema kuwa aya za mwanzo kumshikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aya zenye kuhimiza juu ya jambo la ilmu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, aya za mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam aamrishwa kusoma. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, falilmu huwa al-asas, ilmu ni asas, ndio msingi wa dini yetu hii. Wala asasu fi hayati hadhihi al-ummati min awwaliha ila an taquma saa, na ilmu ndio msingi wa dini hii mwanzo wao na mpaka kiyama kisimame. Wale wema waliotangulia mwanzo hawakufaulu isipokuwa kwa ilmu. Iza waliokuwa nayo ile iza hawakuipata biduni ilmu isipokuwa kwa ilmu. Kwa hivyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha ilmu, akaamrisha watu kutafuta ilmu, elimu ambayo kwamba imekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Islam, asema Sheikh Al-Allama Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, laqad dallat al-adillatu ash-shar'iyyah min al-kitabi was-sunnah ala fadli al-ilmi wat-tafaqquh fi ad-din وما يترتب على ذلك من الخير العظيم والأجر الجزيل والعاقبة الحميدة لمن أصلح الله نيته ومن عليه بالتوفيق. Ndugu zangu Islam, Bin Baz rahimahullah katika maneno yake haya aelezea utukufu wa ilmu, asema hakika zimekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam al-adilla, dalili nyingi. Kwa hivyo kumekuja dalili nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ala madha, ala fadli ilmi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, aya ni nyingi na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi zenye kuonesha utukufu wa ilmu na zenye kuonesha umuhimu wa ilmu, watafaquhu fi din, na Muislamu kuifahamu dini yake, wama yatarattabu ala dhalika min alkhairi alazim wal ajri aljazil, na ayat na ahadithi mbalimbali zenye kuonesha utukufu wa ilmu na faida kubwa ambayo kwamba anaipata yule mwenye ilmu na malipo makubwa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia yule ambaye kwamba ana ilmu, liman aslaha Allahu niyatahu wa manna alayhi bitawfiq. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutataja baadhi ya adila ambazo kwamba zaonesha utukufu wa ilmu na umuhimu wa ilmu na kuhimiza katika jambo la ilmu.
Kama tulivyosema kuwa dini ya Uislamu imehimiza katika jambo kama hili. Ndugu zangu Waislamu, min al-adilla, katika dalili zenye kuonyesha utukufu wa ilmu na utukufu wa wale waliobeba ilmu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Ni aya katika surati Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii aelezea utukufu wa ilmu. Asema kuwa shahida Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ameshuhudia annahu la ilaha illa hu, kuwa hapana mola mwenye kupasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wal malaika, kadhalika malaika pia ameshuhudia umoja wa Allah, kule kupokeshwa Allah na kuabudiwa yeye peke yake. Kadhalika Allah akasema wa ulul ilmi qa'iman bil qist, na kadhalika wanachuoni. Kwa hivyo aya hii Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema wanachuoni wanashuhudia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake. Wanachuoni wa Kiislamu wanashuhudia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kustahili kuabudiwa yeye peke yake. Qala al-ulama rahimahullah, waqad tadammanat al-ayatu al-karima tazkiyat Allah lil-ulama wa ta'dilahum idh la yastashidu min khalqihi illa al-udul, wa annahu subhanahu istashhadahum ala ajalli mashhudin bih wa huwa tawhiduhu wa ja'ala shahadatahum hujjatan ala al-munkirin, fahum bimanzilati adillatihi wa ayatihi wa barahinihi dallati ala tauhidihi. Kwa hivyo katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala aonesha utukufu wa wanachuoni. Hii aya ndani yake imekusanya kuwa wanachuoni ni watu waadilifu, kuwa wanachuoni ni watu bora. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka shahada yake na shahada ya malaika pamoja na shahada ya wanachuoni kuonesha wanachuoni ni waadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wanachuoni wanashuhudia annahu la ilaha illa Allah. Na ndugu zangu Waislamu, tambueni, illa yastashhidu min khalqihi illa al-udul, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atoe ushuhuda kwa viumbe vyake isipokuwa wale ambao kwamba ni waadilifu. Kwa hivyo aya hii ikaonyesha kuwa wanachuoni ni waadilifu. Wanachuoni wanashuhudia kuwa hapana mola mwenye kupasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kaunga shahada yake na shahada ya malaika pamoja na shahada ya wanachuoni. Kwa hivyo aya hii kuna dalili ya wazi kuonyesha utukufu wa ilmu na utukufu wa wanachuoni. Kadhalika katika aya Allah subhanahu wa ta'ala yaqul inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Allah subhanahu wa ta'ala tuelezea katika kitabu chake, hakika wale ambao kwamba wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya kumcha katika waja wake ni alulama, wanachuoni, ulama sharia, watu waliosoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakaifahamu. Qala Ibn Rajab rahimahullah, man kana billahi wa biasma'ihi wa sifatihi wa af'alihi wa ahkamihi a'lam kana lahu akhsha wa atqa wa inma tanqusu al-khashyatu wat-taqwa bihasabi nafsi al-ma'rifati billah. Ibn Rajab akielezea hii asema yule ambaye kwamba atakuwa mjuzi akamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa na elimu ya kisheria akamtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na kwa sifa zake na kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa faali na vitendo vyake, wa ahkami na sheria yake, kana lahu akhsha wa atqa, itakuwa anamuogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hakuna wenye kumuogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya wanachuoni. Wanachuoni ndio wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala hakika ya kumcha, maana wamemtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wamesoma kitabu chake, wakasoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi wa sifatihi wa faalihi wa ahkamihi. Kadhalika Ibn Rajab rahimahullah akasema wa inna ma tanqusul khashyatu wattaqwa bihasabi nafsi al-ma'rifati billah, na uchamungu wa mtu na kule kumwogopa mtu Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili kwake yeye lapungua kadri anapokuwa na upungufu katika nini? Katika jambo la ilmu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili linapatikana kwa kadri ya kiwango cha mtu cha ilmu. Elimu yako ikiwa ni ya juu, basi bila shaka itakuwa unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa basira ya hali ya juu, itakuwa unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hakika ya kumwabudu. Na elimu yako ikiwa ni ya chini, ama mtu ikiwa ni jahili, kivipi atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hakika ya kumwabudu? Lazima atakuwa na mapungufu katika ibada zake. Ndio maana jambo la ilmu dini yetu ya Kiislamu imehimiza sana, ndugu zangu Waislamu. Na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika tutataja baadhi ya hadithi zenye kuonyesha utukufu wa ilmu. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ala inna al-ulamaa warathatul anbiya wa inna al-anbiyaa lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al-ilm faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea utukufu wa ilmu na utukufu wa wanachuoni asema hakika wanachuoni, ala innal ulamaa warathatul anbiya, ala innal ulamaa, hakika nani? Wanachuoni ni mawarithi wa mitume. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, waliomrithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wa ilmu, wanachuoni, wanafunzi Waislamu wenye kutafuta elimu. Ala innal ulamaa warathatul anbiya, ala innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman. Kwa hivyo katika hadithi hii kuna ushahidi wa kuonyesha utukufu wa ilmu na utukufu wa wanachuoni. Kadhalika yakulu Nabii sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye kwamba atajitokeza na atashika njia kwa ajili ya kutafuta ilmu, kutafuta elimu ya kisheria kama tulivyoelezea, elimu ni elimu ya kisheria, elimu ambayo kwamba inapatikana katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yule ambaye kwamba atajitokeza kwa ajili ya kutafuta ilmu, basi malipo yake sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia sahali na anamfanyia wepesi njia yake ya kwenda peponi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, dalili zipo nyingi zenye kuonyesha utukufu wa ilmu, dalili ziko nyingi zenye kuonyesha umuhimu wa ilmu na zenye kuonyesha fadhila ya ilmu. Dalili zipo wazi na ni nyingi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya tuliyotaja ni kuhimizana katika kuitafuta dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuitafuta ilmu, mtu kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, atambue kuwa Uislamu wake na dini yake haiwezi kunyooka kama hana ilmu, na atambue kuwa yoyote mwenye kufanya ibada biduni ilmu kana ma yufsidu akthara mimma yuslih. Ndugu zangu Waislamu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu a'lam.